Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize mara tu baada ya kuachia wimbo wake akiwa ameshirikiana na mwanadada au mwanamama Jane Misso, wimbo wa Omoyo Remix. Hii ni remix ya wimbo wa Injili. Kama unafahamu wimbo huu wa Omoyo ni wimbo wa Injili ambao uliimbwa na mwanamama huyu Jane Misso, lakini Harmonize alikuwa anaupenda sana huu wimbo na akaamua kumuomba Jane Misso wafanye kazi na wafanye remix ya hiyo ngoma, na kweli bwana wamefanikisha hilo. Wamefanya remix na tayari audio imeshatoka, tuliizungumzia. The same thing applies pia kwenye video, pia tumezungumza kuhusiana na ngoma hiyo. Ni ngoma fulani hivi kali sana. Harmonize ameweka mashairi mazuri kabisa ambayo hayana ubaya wowote kwa pande zote mbili, yani kidunia na hata katika upande wa Injili hayana ubaya. Ngoma ina mafunzo, ina vitu vingi sana vya kuwafundisha watu na pia vile vile inaburudisha. Ni ngoma nzuri kwa ukweli, kwa ujumla iko hivyo. So Harmonize bwana, baada ya kuachia video ni kwamba Harmonize bwana ameamua aweke ujumbe mrefu sana, ambapo ni watu wengi sana wamekuwa interested kusoma ujumbe huu, ambapo Harmonize hapa chini bwana ameandika kwamba bwana, kila aliyeweza kushinda moyo wake, yani huu ni ujumbe ambao ameambatanisha na video ya Omoyo. Harmonize hapa ameandika kwamba ukizingatia at that time ni kwamba alikuwa tayari H Baba ameshajitoa huku Konde Gang, lakini by the way nimesha kuelezea kwamba amerudi na ameanza tena kumsupport Harmonize. So Harmonize aliandika hivi kwamba kila aliyeweza kushinda moyo wake lazima atatimiza malengo yake. Ameandika hivyo Harmonize kwa herufi kubwa kama vile ku highlight au kuonyesha msisitizo katika hayo maneno. Harmonize ameandika kwamba kila aliyeweza kushinda moyo wake lazima atatimiza malengo yake. Achana na kauli hizi ili uweze kuwa mtu bora mwenye mafanikio zaidi duniani na kesho mbinguni. Ameandika hivyo Harmonize. Kisha akaandika kwamba, yani amesema hapo kwamba achana na kauli hizi ili uweze kuwa na mafanikio zaidi duniani na kesho mbinguni. Sasa hizo kauli ni hizi hapa. Moja, of course kama unafahamu vizuri bwana, vijana wengi sana wamekuwa na yale maneno fulani hivi. Kuna kauli fulani hivi zile ambazo vijana waga wanasema kama vile labda tumia pesa ikuzoee na vitu vingine kama hivyo. Yale ni maneno ambayo yanafanya watu wengi sana wanajikuta wanaishia pabaya kwa kufanya maamuzi ya ghafla kwa shinikizo la hizo kauli kama hivyo, tumia pesa ikuzoee. Mwisho wa siku wanajikuta katika situation mbaya sana. So kuna kauli hapa ambazo amezitaja Harmonize ambazo ni kauli tano. Moja, kama ipo ipo tu. Harmonize amewapa elimu vijana wenzie kwamba hayo maneno vijana wayaepuke kwa sababu yatawafanya waishie pabaya kwa namna moja au nyingine. Hii issue ya kusema kwamba kama ipo ipo tu. Ukisema hivyo kama ipo ipo tu, maana yake ni kwamba unafanya vitu ili mradi ukiwa unaamini kwamba kama ipo ipo tu, mwisho wa siku unakuta unafeli. Kauli ya pili ni hii hapa, amesema kwamba haikuwa bahati yangu. Hiyo ni kutokana na kama vile ni kauli ya kukata tamaa. Of course Harmonize hapa hajaandika hivyo, sema na explain kila kauli ambazo Harmonize hapa amezimention. Hiyo ni kauli ya pili hapa ameandika Harmonize kwamba haikuwa bahati yangu. Obviously tunafahamu kwamba hiyo ni kauli ambayo inaonyesha kabisa kwamba mtu umekata tamaa. Unaona tu useme bora haikuwa bahati yangu, baada ya kupambana kujaribu tena na vitu vingine kama hivyo, unabaki tu kusema kwamba haikuwa bahati yangu. Of course ukiachana hiyo, Harmonize ameandika tena kwamba umaskini nimezaliwa nao. Haya ni maneno ya kilevi kabisa. Mtu unasema kwamba umaskini nimezaliwa nao. Of course kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kitu ambacho mimi ninaweza kusema kwako kama unanisikiliza kuhusiana na hii situation ni kwamba neno la kusema kwamba umaskini nimezaliwa nao, hili ni moja kati ya kauli ambazo amezisema Harmonize. So mimi nataka niongezee kwamba hii tabia ya kusema kwamba umaskini nimezaliwa nao si haiko sawa, ni maneno ya kukurudisha nyuma, kwa sababu kitu ambacho mimi ninachokifahamu kwa upande wangu mimi ni kwamba kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa masikini ni kosa lako. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukadecide destiny yako uweje, ufanye nini katika maisha yako ili uweze kufikia malengo. So obviously kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa masikini ni kosa lako, kwa sababu watu wengi sana tumewaona wameanza kutengeneza vitu vyao, wameanza kutengeneza utajiri au fortune za maisha yao From the scratch walikuwa hawana chochote. So hilo ni neno la tatu ambalo amelizungumza hapa Harmonize. Lakini neno la nne amesema kwamba riziki haivutwi kwa kamba. Hilo pia ni neno ambalo kiukweli pia li make sense. Ni kitu ambacho ni maneno fulani hivi ambao Harmonize amekataza watu vijana wenzie wasio wanayatumia, yanawarudisha nyuma. Neno la tano amesema kwamba mimi ni fungu la kukosa. Of course hiyo pia ni kauli ya kukata tamaa kabisa jumla. Lakini ukiachana hivyo, Harmonize akaendelea kusema kwamba na nyingine nyingi, yani hizo kauli, hizi kauli hutoka moyoni mwako na sio akilini mwako. Moyo umejawa tamaa na uvivu, ukichunguza kwa makini kila ulichowahi wekea malengo unaweza kukitimiza kabisa, ila kutokana na uvivu, kukata tamaa na kujipoza na misemo husika. Anasema kwamba kutokana na hivyo vitu akasema kwamba bwana hapo juu haujatimiza. Amesema kwamba bwana kutokana na kukata tamaa na pia na kujipoza na misemo husika hapo juu haujatimiza. Kawaida ya moyo hujiweka pembeni pale unapogundua kwamba umeuponza mwili na akili na kusingizia shetani. Zungumza na moyo wako. Trust me, umefanikiwa trust me, utafanikiwa kila utakalolipanga, maana Mungu hakukuumba uje uteseke. Hukuumbiwa shida. Sema na Moyo featuring Jenny Ebenezer Miso, out now everywhere. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika hapo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuachia ngoma au kuachia video ya Omoyo remix ambao ameshirikiana na Jenny Miso. Lakini Harmonize sio kwamba tu ameachia ngoma and then basi, lakini ameweka pia na inspirational quotes ambazo ameziongezea hapo, ambazo zote obviously kwa upande wangu mimi zime make sense na nimependa kitu ambacho Harmonize amekizungumza kuhusiana na maisha ya vijana kukata tamaa. Harmonize amewa-inspire watu wengi sana. Inavyoonekana sababu ya Harmonize kufanya hii remix ya hii ngoma ya Omoyo, inaonekana kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo yeye amezipenda sana, alikuwa anazipenda since way back. Lakini pia vile vile inavyoonyesha Harmonize ni kwamba huu wimbo labda umempitisha katika mambo mengi sana magumu, una maana fulani hivi katika maisha yake, na ndio maana akaamua afanye remix ya hii ngoma. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza hapa Harmonize. Huu ni ujumbe mzuri na mzito kwa vijana obviously. Hii ndio maana halisi nadhani watu wanasemaga kwamba msanii kioo cha jamii. Naona jamaa bwana anajitahidi kuweka generation ya vijana, this generation katika right way. So ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umesikiliza ngoma ya Omoyo, umesikiliza ujumbe wa Harmonize kama nilivyokuelezea hapo. Nimejitahidi kuexplain baadhi ya vifungu au maneno ambayo amekuwa akiyataja katika hayo maneno matano. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe channel yetu hii hapa ya YouTube ya Drama TZ kwa ajili ya kupata updates zaidi.